Wiki hii Zari the Boss Lady alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Of course unafahamu kwamba ametimiza miaka 40. Kaumri kidogo kana sogea sogea, ila ukimwangalia muonekano wake kama bado hivi mwili unadai, yani kama ni mwanadada ambaye pengine halingani na umri wake, muonekano wake bado mzuri sana.
Yeah, hapo kabakisha miaka 10 tu kuigawa nusu karne. Nusu karne.
Kwa maana ya kufikisha 50, maana yake karne na miaka 100.
100. Kwa hiyo yuko vizuri.
Sawa, sasa unafahamu vile vile maneno mengi yalikuwepo sana mtandaoni baada ya kuonekana kwamba Diamond hajamuwish ama hajasema chochote kile kwenye siku yake ya kuzaliwa. Na ukielewa kwamba mahusiano yao sasa hivi yako vizuri kwa maana ya kifamilia, wameonekana wakishirikiana, kupostiana, kusapotiana na vitu vingine kama hivyo, au vipi? So peji nyingi sana ambazo of course ni haters wa Zari walikuwa wakimshambulia sana kuonekana kwamba Diamond kamsahau kwenye siku yake muhimu ya kuzaliwa, hajamuishi wala nini, au vipi? Kumbe Diamond Platnumz hakutaka kuonesha huku mitandaoni. Alichokifanya, alimpigia simu Zari the Boss Lady kutaka kumwish moja kwa moja na sio tu kuposti tu mitandaoni ili kuwafurahisha watu. Sasa video hii ambayo inamuonesha Diamond akiwa kwenye video call akizungumza na Zari pamoja na marafiki zake ambao walikuwepo kwenye birthday party ina trend sana mtandaoni. Hebu itazame.
Zari huyo.
Diamond! Diamond!
Well, naweza kusema kwamba Zari sasa hivi pengine ameamua tu kukaa kimya, ameacha vitu vingine viflow vyenyewe kwa sababu unaelewa amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujibu pale anaposhambuliwa. Lakini kwenye hili naona kidogo alijipa pumzi. Maybe mambo yalikuwepo mengi, ingekuja kutokea siku akaposti mwenyewe, kwa sababu hata hii video page ambayo imeposti ni fan page, sio yeye mwenyewe ambaye ameweka, au vipi? So inaonekana tu aliamua kukaa kimya na kuendelea kuwachora watu ambao wanaendelea kumtukana ama kumshambulia na kumkejeli huku mtandaoni.
Zari huyo. Kwanza mimi ningependa kusema kitu kimoja, inabidi watu waelewe kwamba kuna maisha ambayo hayako mtandaoni. Si lazima mzoee kila siku pengine kuona Diamond akimpost Zari kwenye birthday yake. Inaweza kutokea simpost, lakini wale tunaona tayari ni watu ambao ni wapo karibu, wana watoto, wako vizuri, wanawasiliana. Kwa hiyo anaweza akaamua simposti, lakini akafanya makubwa zaidi ambayo pengine huku mtandaoni hatuyafanyaje, hatuyafahamu. Kwa hiyo imekuwa ni issue kubwa sana kumpigia video na kuzungumza. Naamini kuna mengi ambayo pengine wamezungumza. Hata hivyo pia inawezekana pia hata kama kuna zawadi kapewa, labda Zari akazipost kesho au kesho kutwa, tukaelewa vile vile. Kwa hiyo inapaswa tujue tu kwamba si lazima ambacho kinafanyika kiwe mtandaoni, na si lazima mtu amposti ndio uone kama pengine amejali ama amethamini. Yeah.
And by the way, unafahamu kwamba kupitia birthday hii tumemfahamu mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady, ambaye of course unafahamu Sky iliweka story hapa akaeleza kile ambacho jamaa huyu alikiandika kwenye kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady, au vipi? Hopefully unafahamu ama uliitazama na kuisikiliza hiyo story. Na of course baada ya jamaa huyu kujitambulisha ama kumpost Zari na kuzungumza maneno hayo, Zari naye alikuja kujibu hapa akaandika, "Thank you baby, glad to have you in my life. Thank you for having my back and loving me how one is supposed to be loved. I appreciate you." Au sio? So unaona kabisa hapo Zari mwenyewe anasema kwamba kwanza anamshukuru baby wake, alafu anasema ni kama bahati kuwa na huyu mwanaume kwenye maisha yake, na inaonyesha kwamba jamaa anamkubali ama kumpenda sana. Wewe ulivyosikia kwa mara ya kwanza huyu jamaa anampost Zari, ama ulivyoona na kuandika haya ambayo ameandika kama ni mpenzi wake, na ukizingatia kwa Zari hajawahi muonesha, wengi walikuwa wanaona kama Zari bado yuko single, na kuna wengine walikuwa na matumaini pengine ipo siku atakuja kurudiana na Diamond Platnumz. Ulikuwa unaichukulia jamaa, ulionaje?
Kwanza mimi sikuwahi kwa siku za karibuni sikuwahi kuwaza pengine labda inaweza katokea tukafahamu kwamba Zari yupo na mtu mwingine, kwa sababu story nyuma zilikuwa ni hivyo kwamba kuna ukaribu kati ya Diamond na Zari, na tumeona vile Mama Dangote alikuwa akiongea na video call na wajukuu zake na Zari. Kwa hiyo ikawa watu wanawish siku moja Zari atue bongo hapa, umeona ukaribu zidi kuendelea, na wengine wakaenda mbali zaidi wakawaza kwamba inawezekana Hata masuala ya harusi yakaja yakatokea, tuliongea kipindi fulani hivi kama unakumbuka. Kwa hiyo kwa watu wengi, hata mimi sikuwahi kuwaza pengine kama siku za karibuni tutaona mtu mpya wa Zari, japokuwa yeye hakuposti, ila mshikaji ameenda amepost kwa mara ya kwanza, na ndio watu tukaelewa kumbe yuko na mtu kwenye mahusiano. So hatujajua yameanza ni ya muda gani mahusiano haya, lakini pia kwa ambacho kinaonekana hapa ni kwamba bado hawajawahi kuonana, ni ile tu kwa labda kwa njia ya simu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi sikutegemea kama nitakuja kuona Zari akiwa na mtu mwingine, japo inawezekana. Yeah, sikuwaza kwa sababu ya ule ukaribu ambao ulikuwepo, ambao upo mpaka leo kati ya Zari na familia ya Diamond, umeona, na vitu kama hivyo, na tunaona jinsi ambavyo anamsupport, umeona. Kwa hiyo mimi binafsi ndio hivyo, sikuwahi kuwaza, japo ndo tayari ushaelewa. Kwa hiyo nahisi wale ambao walikuwa wanafikiria inawezekana siku moja ikatokea labda ndoa kati ya Diamond na Zari, kwa hiyo kwa jibu hili sasa naamini itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari iko na mtu mwingine na mapenzi yameonekana waziwazi. Jamaa ameandika fact hapo tunaona.
Sawa. Lakini kwa kinachoonekana kwamba huyu jamaa ni mtu wa Afrika Magharibi huko, na of course baada ya kumposti Mange Kimambi alikuja hapa. Kama unavyosema kwamba inaonekana hawajawahi kuonana kwa sababu South Africa bado kuna lockdown, so ni ngumu kwa Zari kusema asafiri ama huyu jamaa kwenda huko South, au vipi? Mange Kimambi alikuja comment kwenye post ya huyu jamaa akaandika, jamani shemeji, kwa hiyo mapenzi yote haya ni ya kuongea kwa simu tu? Du. Kwa hiyo shemeji unaangalia mpenzi wako anavyokatika na plate number za baba lao. Kweli wanaume mtafute hela. Huyu hana hela ndio maana bituki nao akili kwa dai. Unaona? So Mange kama unaofahamu yeye ni adui ama hasimu mkubwa sana wa Zari the Boss Lady. Na ndio maana anakuja kumshambulia huyu mwanaume akimwona kama ni mwanaume pengine ambaye hana hela, yeye kapagawa tu na mapenzi ya kuwasiliana kwa simu. Yani mapenzi ambayo yameanza, sijui yalianza lini, lakini Mange najua anasema hivi akielewa kwamba South Africa kuna lockdown, so ni ngumu kwa wawili hawa kuonana. Mwisho wa siku kama anavyosema Zari mwenyewe amekuwa hamuoneshi huyu jamaa, hajai muonesha, so amekuwa hajai muonesha hata kwenye page yake wala wapi. Lakini ndio hivyo tumekuja kufahamu kwenye msimu huu wa birthday yake. So anyway, tuseme tu mapenzi mema, kwa sababu kama Zari mwenyewe ameona ni mtu wake sahihi sasa hivi wa kuwa naye, kwa sababu mara ya kwanza unakumbuka zilikuja stories za King Bae, ndio hivyo tena zikapotea. Sasa hivi tena kuna mwanaume mwingine, na wale wenye matumaini ama waliokuwa na matumaini ya kwamba pengine itakuja kutokea siku Zari akarudiana na Diamond, basi matumaini yanaanza kuyeyuka baada tu ya huyu jamaa pengine kujitambulisha. Na unaona Zari mwenyewe kaenda kucomment hapo kudhihirisha kwamba ni kweli huyu jamaa hajakurupuka tu kuandika vitu ambavyo havipo. Hawa watu wana mahusiano.
Na umesema kwamba Zari hajamposti kumuonyesha huyu jamaa, kwa sababu mimi nafikiri kama unavyosema nyuma alikuwa akimposti mshikaji yule King Bae, watu kwa wakimuona na wakidhani pengine huyu ndo atakuwa mume wa Zari. Kwa hiyo baadaye imekuja imepotea ile kama upepo, watu wakaanza Zari ni muongo, umeona, anaigiza maisha. Kwa hiyo yeye kwa kuwa nyuma alishafanya kitu kama kile alafu haikuwa kweli, kwa hiyo wameona wakati huu sasa si muda sahihi wa kuposti mtu mwingine, kwa sababu wale ambao pengine walimshambulia kipindi cha nyuma akisema mposti sasa hivi itakuwa kizaazaa. Kwa hiyo akaona hebu aache afa mwachie bwana mkubwa yule mwenyewe. Bwana mkubwa yeye ndo amposti Bi Zari. Zari huyo kapostiwa na tumemwona shemeji yetu.
Au ndio ile anasema kwamba tunakutana kimya kimya, tukiachana tunaachana kimya kimya, au sio? Yaani ikitokea wameachana basi iwe ni kimya kimya.
Falsafa yako ambayo unaitumiaga sana ni kimya kimya, afu kama mkiachana kimya kimya. Hii waga ina faida sana. Hebu nipe kidogo tips, mzee wa tips za mapenzi.
Asante msemaji wangu, kwa sababu naona unajitahidi sana kuwa mzungumzaji wangu. Anyway guys, una mtazamo gani kuhusiana na hayo yote? Share kwenye sehemu ya comments. Niambie ulikuwa unachukuliaje hili povu ambalo watu walikuwa wanamshushia Zari, ama kejeli ambazo Zari alikuwa anapewa kwa kuonekana kama Diamond kaikaushia hivi birthday yake. Share kwenye sehemu ya comments, alafu niambie unazungumziaje pia kitendo cha Diamond Platnumz kumpigia simu Zari the Boss Lady kwenye siku yake ya kuzaliwa. Ukimaliza hapo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Okay, so my name is Pearl, and I'm here to make sure we have a toast for our friend. Does everyone have a glass of something? A glass of something. Doesn't have to be champagne, preferably champagne, but a glass of something. Everyone ready? And And then, drop the beat. Get ready, DJ, when the time comes. To Zari, Zari the boss lady, an incredible lady, a lovely lady, a lady who's really going to make this chapter of her life an incredible one. A lady as an African woman, and African women in the house tonight, I'm sure we are all extremely proud of. I mean, if you look at her children and the two little ones, like, you look this good. You look this good. My pants, don't jealous. She looks really good and she's done really well. So we just like to toast to you being an incredible, a smart, and inspirational, and a woman who can be stopped by nothing. And here's to African women being stopped by absolutely nothing on this continent and around the world. Cheers, everybody!